Naam, mtazamaji, assalamu alaikum popote ulipo, ujambo, ikiwa ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa, siku ya 30 ndani ya mwezi Julai. Ni furaha yetu kujumuika nawe katika siku hii tukufu ambapo bila shaka ni kwa mujtama wa Kiislamu ama kwa ndugu zetu ambao si Waislamu, natumai ya kwamba amjambo popote mlipo. Basi karibu sana katika kipindi unachokienzi, kipindi Peupe. Hapa kama kawaida tunaweka mambo peupe, na katika kufanikisha wanajumuika na mzee wangu kama kawaida Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Karibu sana mzee wangu.
Shukran sana Jonathan, shukran sana Jonathan Mwanzia. Ahlan wa sahlan wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi kila siku saa 11 hadi majira ya magharibi. Na mimi kwa niaba ya wakuu wa idhaa akiwemo Mwalimu Maguzo ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Online TV, nyuma mitambo kule kuna ndugu Kennedy, kuna Tido Spencer, kuna Bragen Maina. Nachukua jukumu hili kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima. Nasema karibuni tuweze kuandamana pamoja, tuangalie leo tutanufaika kwa yapi.
Asante sana, shukran na mzee wangu Star. Kumbuka ni kipindi ambapo kinasikizwa na wengi, si kitaifa, si bila shaka katika meda za kimataifa. Ni kipindi ambapo hakina mwenzake kama vile mzee wangu anavyotaja, manake mambo tunayozungumzia katika kipindi Peupe huwezi kuyapata mahala pengine, manake sisi tunaweka mambo peupe kisha tukupatia ithibati, na kama unavyoona basi ni kwamba tuko katika sehemu ya saba leo, sehemu ya nane, nataka kuamini sehemu ya nane inapokuja katika kutathmini masala ya wakfu ama mali ya wakfu ya Waislamu. Na leo mbali na kwamba mzee wangu nafikiri ya kwamba tutakuwa tunatathmini, manake tuko na desturi ya kwamba siku ya Jumaa huwa tunatathmini, lakini tutakuwa tunatathmini na pia tukisonga mbele kidogo, manake kuna muda mwingi ambao tumepoteza hapa katikati bila kuja hewani. Kwa hivyo tutakuwa tunatathmini na vile vile labda kusonga mbele kidogo kwa namna ambavyo muda utaweza kutukubalia. Nafikiri jana kuna mengi ambayo tumeweza kuyazungumzia katika kipindi, na nafikiri mzee wangu nitampatia fursa nafasi ya kuweza kuyaeleza yale ambayo jana tuliweza kuyazungumzia, lakini kumbuka inapokuja kutajwa katika masala ya mali ya wakfu ya Waislamu, kuna mswada wa wakfu wa mwaka 2019, lakini mzee wangu anasema kwamba kabla mswada huo haujafikishwa na kujadiliwa bungeni, ya kwamba mujtama wa Kiislamu uhusishwe katika kupiga msasa mswada kama huu, zaidi akitaja kwamba kuundwe tume ya kuweza kuchunguza mali iliyoko katika wakfu. Kuna public trustee, mali iliyoko kule iko vipi? Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo bila shaka yana mnasaba na masala ya wakfu, lakini hapa katika kipindi ni kwamba zaidi ya yote ni kwamba sisi msimamo wetu ni kuundwe tume kabla ya wakfu kuweza ama ule mswada wa wakfu kuweza labda kujadiliwa na hata kupitishwa kuwa kanuni ama sheria kuu ya nchi. So nafikiria kwamba kusonga mbele, mzee wangu, labda kwa dakika chache tupatie tu muktasari kwa namna jana tulivyotiririka, alafu tuone vile namna tutakavyosonga mbele inshallah.
Nafikiri Jonathan, ili kuweza kuhifadhi wakati
Naam.
itakuwa rahisi kwa mtu ambaye pengine leo ndio wajiunga na sisi, awe atafuatilia kipindi au vipindi vilivyopita, apate kutoka kipindi cha kwanza mpaka cha saba jana, ili aweze kuungana nasi kwenye kipindi cha nane.
Ndio. Vema.
Lakini kwa mukhtasar ni kwa sababu tunapouangalia wakfu na mali yaliyowekwa na Waislamu kwenye wakfu, ilikuwa ni muhimu sana kujulikana historia, background yake, khalfia ya historia ya eneo hili.
Na ndipo ingawa tumeeleza mambo mengi na kutoa nyaraka kama ushahidi wetu wa yale tunayoyasema, imebidi tufike wakati tuingie kwenye kuangalia katika tawala zilizopita kabla ya Kenya kupawa uhuru, mambo yalikuwaje. Tumeangalia namna Wareno au Waportugizi walivyowafanya wenyeji hapa. Tumeweza kwa mfano kufikia jana kueleza kwa nao masuala ya ukadhi. Mwaka 1441 kulikuwa na kadhi ambaye alikuwa yuenda kuhiji Maka, na ukumbuke wakati huo ndege pia hakuna. Kwa hiyo watu walikuwa ni Waislamu na wana mnasaba na Uislamu kwa ukaribu zaidi na kwa muda mrefu. Kisha tumeangalia na yeye Mwingereza alipokuja, pana pengo moja ambayo tutakuja ikamilisha Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, ya vipi sultani alikubaliana na wenyeji hapa. Watu wengi ambao hawajui historia hapa kwa sababu haisomeshi skuli, madrasa wala misikitini haizungumzwi, wengi hawajui, waona yule sultani hapa ni kwake. Hata ukiangalia huyu Mwingereza azungumza Sultan's Dominion, na napenda ifahamike vizuri kwamba alikuja kusaidia wazee kwa ukarimu wao wazee, kwa sababu alikuwa hawezi kumlipa, wakamruhusu atawale kwa niaba ya wazee, wakiitakidi huyu ni Muislamu mwenzetu, basi kwa vile hatuna cha kumlipa, basi atawale yeye hapa. Lakini hawakukubaliana naye kwa mdomo, waliwekeana mapatano na mikataba ambayo iko.
Maandishi. Na labda kuna mtu huenda akajiuliza ya kwamba labda Muomani alikuwa na nguvu kiasi gani kwamba aweze kumpiga Mreno na kiasi cha kwamba wazee hapa waseme ya kwamba sasa kwa sababu wewe Muomani umetusaidia, basi tutakupatia mamlaka ututawale kwa niaba yetu.
Kwanza ukumbuke, si vita vilipiganwa siku moja au wiki moja. Walipigana wakashindwa, wakasongea, wakarudi tena na kikosi chengine wakaja. Sasa wengine wao washinda Wareno, Wareno waondoka wenda Mozambiki huku Msumbiji, wakirudi wenda Angola. Shanifahamu, kulikuwa na vita vya muda, kulikuwa na kutokubaliana kama ilivyo leo.
Naam.
Kulikuwa na sehemu, kwa mfano Malindi, walikuwa marafiki na Waportugizi kupigana dhidi ya wenzao,
Wenyeji.
yeah.
Ala. No.
Tena la kusikitisha mwanzia, kwenye kitabu The Portuguese Period in East Africa kuna barua imetiwa na yule mwandishi aitwa Justus Strandes, barua ya mtawala wa Mombasa, kwa vile ashavamiwa, ashaona unyama wa Mportugizi, amemwandikia yule wa Malindi kwa yaliyokuja huku, Mungu asikujalie kuyaona, yani Mungu akuhifadhi.
Naam.
Lakini hawa jamaa wanyama sana, wanavyoua hakuna kiumbe chochote cha tembea, aidha ya ardhini au hata ya ruka angani, wao wamuua.
Manake nakumbuka wakati mmoja tukipiga gumzo hapo kinaambia kwa namna ambavyo walikuwa wanavoua kinyama kiasi cha kwamba wakatakata mtu mapande kisha wayaanika katika vile vitotoro vya mji.
Sasa nakwambia hiyo kukata mapande si mtu, mtawala wa huo mji. Bwana Bashiri ni mtawala wa Lamu, wanaita watu mwanzia, sijui kama wataka turudi kwenye kitabu chenyewe kioneshwe, watizamaji waone, manake si maneno yako, si yangu. Mportugizi mwenzao aitwa Justus Strandes ameandika kitabu kutokana na dari la Vasco da Gama na wasafiri wenziwe, alipata Lisbon kwenye makavazi, wajieleza wao unyama waliofanya. Wamepiga matarumbeta, wameita watu wa mji, Wamewakusanya, kumetengezwa wanaita scaffold, kama jukwaa. Kisha wakawa sasa waita wale watawala kwa wewe panda, kisha wakukate kitwa mbele ya watu wako. Huyo Bwana Bashiri wa Lamu, baada ya kukatwa kitwa, neno alilotumia kwenye kitabu, kisha mwili wake ulikuwa quartered, ulikatwa vipande, ukatundikwa kwenye ukuta. Kisha wakaambiwa wenyeji waliokuja kuhudhuria kuangalia ile amri inayotoka na hukumu, kwa maona mwili atakayezika kipande cha huu mwili, mji mzima tutaufanya kama huyu. Huyu mmoja mtawala wa Faza aitwa jina kama langu Stambuli. Kwa mujibu wa kile kitabu, baada ya huyu alichinjwa, alafu kichwa chake kikahifadhiwa kwa chumvi, preserved, kikachukuliwa hapo Faza mpaka India. Kisha India kikakitwa kwenye kama mlingoti hivi, kisha kikapigiwa gwaride kwenye barabara za India.
Anaita steak.
Kwa huyu hata alisema sisi hatutaingia Faza, mwangalieni tulivyomfanya India. Mpaka leo havijarudi vichwa vyao, mpaka leo tuwazungumza havijarudi. Sasa suala linalokuja, kama mtawala wanamfanya hivi hawa raia walikuwa wakiwafanya nini? Ili kukupa picha Mwanzia, hapa Fort Jesus Ngomeni hapa Mombasa, kwenye hicho kitabu wasema kuwa ilifika wakati hata kama maji yako shwari, zile jahazi za zama huwa zimepakia kiasi gani,
Kupita kiasi bila shaka.
na kulikuwa na tribute kama kodi wa watoza wenyeji hapa, kwa mwe mwalipa sahani kadhaa za dhahabu. Kipimo chake ni kwa ile dhahabu ikiwa yawekwa iwekwe mpaka ukiweka iwe yaanguka hivi yamwagika, ndio sasa sinia imetimia. Wajua Mwanzia, haya ni maneno ambayo yasikitisha, na masikitiko yangu mimi binafsi zaidi ni kwa hichi kitabu hakitoki Ulaya, kimechapishwa hapa Kenya. Sasa wale wanaopanga mfumo wa elimu wa historia ya hapa, sijui kwa nini wamesisitiza kufundishwa Maumau na hichi hakifundishwi shule. Maumau ni 1950s, sawa? Hichi ni 1497, 1593 kuendelea kwa miaka 200. Maumau hawakupigana miaka 200. Mama huyu, kwa mujibu wa hicho kitabu, mwanamke lao ana mimba, walikuwa wakimpasua tumbo waangalia na mtoto ana. Kama amevaa dhahabu hawaivui, wanalikata sikio. Na mpaka leo unakuja unauliza watoto shule, who built Fort Jesus? Na jawabu lazima iwe Vasco da Gama. Kisha utawaeleza vile huyu alivyomvumbuzi ni explorer. Lakini haya aliyoyafanyia nyanya zetu waambie watoto.
Sasa ni kwa nini?
No.
Kwa sababu
Mwanzia kutowaeleza watoto wangu yaliyowapata babu zangu na nyanya zangu, mimi naelewa. Aona pengine hayamuhusu.
Ama uende ikaleta misimamo mikali labda. Kwa sababu na ndio pale huwa unapenda kutoa Mfano mmoja star inapokuja kwamba mwangalie aliyetufanya vile ni Mreno wa wakati ule, lakini si Mreno hivi sasa.
Hata huyu Mkenya, mimi nikifanywa hivi hayuko. Sijui mwanzia kama naeleweka ndugu yangu. 1497 alikuwa hajawa Mkristo. Ukristo uliokuja ambao ni Katoliki uliokuja na Vasco da Gama kwa ruhusa ya Papa Paulo yani Pope wa wakati huo, sio Ukristo huu. Hakuna aliyekuwa Katoliki Kenya wakati huo, halikuwa hakuna Kenya. Jana tumezungumza kwa reli ndio imerahisisha watu kwa sasa wasafiri kwenda bara na kurudi. 1497, miaka 400 kabla ya reli. 1896 na 1497 ni 400 years exactly. Kwa hivyo mzungu yuwaja hapa anifanya mambo hayo kwa jina la kanisa, na Pope anampa ruhusa, tena anampa mpaka kibali kwa kila ukiwaua wengi hawa na ardhi yako, receipt ndio hiyo. Criminal sugu jela ili watekeleze hiyo kazi. Sasa Mkristo wa leo hajui kwamba maneno haya yalitukia hapa kwa sababu hayasomeshwi. Kisha 1884 nafikiri ndio sasa 1840 yake.
Ambayo haitakuwa imesimamiwa na kanuni za kiserikali.
Kwa hivyo ukisema zakati tuwe humu, kwa maana nyingine wewe ulioandika hii bill wasema na mambo ya zakati wa Waislamu ukikusanya pia muzilete kwenye mato ya serikali, kwa sababu hii sasa iko under Attorney General's Office. Kwa hivyo na zakati zetu pia ziingie Attorney General's Office. Kuna zakati za dini nyingine ziko under Attorney General's Office.
Dini yoyote. Wakati twauliza kwa nini mali haya yako chini ya ofisi ya Attorney General, unkuwa sasa maslahi ya watu, kwa nini hapa tuiti jina la mama? Akajipendekeza yeye kwa yule aliyeko mamlaka. Mji wa zamani, kwa sababu pale ile mibuyu vile ilivyo, yale makaburi ya nyanya zangu na babu zangu walivyouliwa na Wareno kwa miaka 200. Mji ulikuwa nyuma ya Nakumatt ambao sasa ni Naivas, eneo lile ndio watu wakiishi. Tukaondolewa pale tukapelekwa Wareno wakiingia mwaka gani? Sisi wale wanatupigana tuko pale pale mpaka Muingereza atakaleta reli na kuipanua poti ndio asema tuje huku.
Sasa Nairobi hakuna Waislamu, Nyeri hakuna, Kiambu hakuna, Kisumu hakuna, Turkana hakuna, Isiolo, Marsabit, Moyale, Mandera hakuna Waislamu. Sasa hakuna hata mmoja miaka 58 kutoka uhuru anaweka hata kioski ya kuuza mboga kwenye wakfu. Lakini mali ya wakfu yaliyowekwa kabla ya Kenya kuwa Kenya, yeye ataka sasa iwe ya Kenya nzima. So you have questions, unanswered question. Kuna masuala hamujajibu. Mbona nyinyi miaka 58 hamujaweka hata kibanda? Na nyinyi mwakata kama experts kwa no, yeah, lazima iwe broad ni iwe nationalized. Wenyewe mshawauliza, wajua upana wa kwa mfano familia ya Mwijabu, wajua upana wa familia ya Bamkele, wajua upana wa familia ya Rikeshi, Shibu wa Shimbwa wamjua. Kuja Mwanzia na Stambuli kuzungumza on behalf of Mwijabu au Shibu au bibi wa Shibu na bibi wa Shafi, usitukulie hiyo. Hawa wako kama 48, hawa wawili hawawezi wakilisha watu wote wale. Don't do these mistakes. Kwa watu huku wampokee kwa heshima, ni mtu hakuwa na muamala mzuri na yeye, vile ampata ruksa kwa sultani. Wife David Livingstone alikuja.
Ser ni sister, kwa hivyo Brothers Town. Anaelewa? Kwa sababu ya mvi na nini, atatumia mambo, ataeleza ambapo no, ngoja mzee, watusie mambo hayo, waweza kuleta ushahidi wa hili linalosema. Sasa ataanza kupandisha hamaki,
Kwamba
waleta madharau.
mdharau
Sasa mimi ni mtu mzima, mimi nakuzaa wewe, umenielewa?
sana.
Kwa mfano haya niliyokueleza mimi 1865 1875 Bombay African, naweza leta na ushahidi kina chuma wale walobeba mpaka wakenda, alafu wakavalishwa mataji Uingereza kwa kazi zao walizofanya. Sasa lakini Dr. David Livingstone mpaka umjue background yake, kwa sababu huyu Livingstone alikuwa ankuja huku, ndio huyu alikwenda Belgium akafanya Wakongo walivyofanya kwa sababu ya King Leopold wa Belgium, kukata mikono na mguu kwa kuwa ukuja kwenye plantation. Sasa huku wewe wanaambia ni explorer huyu, vitu walivyofanya Kongo kwa niaba ya King Leopold usemi, na wengine hao walikuwa ni watu wa mapenzi ya jinsia moja, hamsemi. Sasa sisi twasoma, twatafiti na ushahidi huko, tena sio vitabu fiction, ni vitabu vya wenyewe Waingereza. Ukiona kama Cecil Rhodes 1902 anaandika will yake ya mwisho, mwangalia akisema kuwa kuundwe secret society iwe vipi, pesa zake zikirithiwa vipi, scholarship zake Rhodes scholarship zipawe nani kwa madhumuni gani, ili tuweze kuja huku tuwapike, wakirudi tuwe tuwatumia kwenye nchi zao. Open Last Will of Cecil Rhodes, kitabu kiko 1902, mimi nacho. Soma Imperial British East Africa Company, kitabu kinaandikwa na William Mackinnon. Mwangalia alivyoeleza namna gani wakiwaghilibu machifu humu, wakiatilisha mikataba, mtu hata lugha hajui. Shida kubwa iliyoko ndugu yangu Mwanzia ni watu hawapendi kutafiti, hawapendi kusoma.
Na kushakuja mitandao ya kijamii, basi sasa short messages tu. Kimpelekea mtu nakwambia peji 20, atakuuliza kuhusu nini hichi kitabu, bora umpe in brief, ukishampa asomi tena.
Na ni kweli. Muhammad Amin asema asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Yahya al-Mukhtar asema ahlan wa sahlan amin, na Mwanzia anawategea kama kawaida.
Shukran.
Abeid Hamisi asema asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Asante sana. Ni kati ya messages tu nyingi ambazo zimeingia hapa. Kuna Salim Masudi kwa pamoja nasi.
Shukran.
Mwalimu wa Guzo vizuri kwamba yuwafuatilizia kipindi. Fateh Ade, asante sana.
Shukran. Shukran.
Kennedy Museuvia, asante sana.
Shukran.
Joseph Baraka, shukran. Muhammad Amin, kuna tajiri wa utamu Mark Omar Muhammad, Mary Blessing, Yahya Al-Mukhtar, Filipo Mahenge na kina Hussein Ahmed, kati ya wengi ambao vile vile wako nasi katika kipindi hivi.
Shukran. Shukran sana.
Labda nikikuuliza swala star inapokuja katika mali ya wakfu, kuna zile ambazo zinaitwa ni kanuni ambazo zipo za kuhakikisha ikiwa ni mali yangu nimeiweka wakfu ahad ama khair, kuhakikisha kwamba inatekeleza jukumu lake, isije nimeiweka ni ahal lakini kwa kiwango fulani labda inakidhia mahitaji ya khair, ni khair lakini kwa kiwango fulani kule ndani labda inasaidia ahal kidogo.
Ndio nikakwambia tukiangalia bili ile ambayo mswada ule ulikwenda bunge wameeleza, ndio nikakwambia wameupanua kidogo kwa wakfu ahli, wakfu khairi, wakfu mushtaraka. Kisha wameeleza ukisema wakfu ahli ni nini, ukisema wakfu khairi ni nini na mushtarak ni nini, kwa maana pana zaidi. Sawa. Lakini mule mule alafu kumpenya vipengee, ndio nikasema kwa tutukue muda tuangalie huu mswada na tuuzuie usizungumzwe kwanza bunge, sio watu wadandie tu. Kuna mambo mpaka mtu awe ajua, anaona kama hizi nyaraka tunazozisoma, anaona Matias Care report, anajua mpaka wakf property ni zipi na sasa hivi value thamani yake ni ipi. Kwa nini watu waulize? Isiwe ni mambo yatukuliwa, kwa sababu mimi nakwambia na narudia bila uoga, mali ya wakfu yaweza geuza maisha ya vijana na wasichana na kina mama na walemavu walioko huku Waislamu. Fikiri hata kama ni pesa, hata kama ni kuomba kwenye mashirika ya Kiislamu ulimwenguni, revolving fund ya kukopesha watu small micro enterprise, entrepreneurship, watu wapelekwe training, waletwe mpaka namna ya kuweka hisabati, wapawe, waonyeshwe mahali, watafutiwe soko. Samaki hatuwezi kutia samaki kwenye mikebe sisi tukauza mpaka nchi za nje.
Kwa nini? Yawezekana.
Hatuwezi kutia nazi tui tukalihifadhi kwa namna vile wanavyofanya kila mtu, tukapeleka nje mafuta ya nazi.
Nashangaa mafuta ya nazi huwa yanatoka Fiji, all the way from Fiji to Kenya.
Kwa shangaa mafuta nazi, vijiti vya kuchokora meno mwanunua kutoka nje,
Vya ukuti.
na vile vya ukuti ni more healthy kuliko mnavyotumia. Nakwambia mimi Thailand makumbi sijui mwashia moto kule ni lampshade zintiwa na varnish na kwa dola utanunua vifuvu vile vintobolewa tundu, taa ikiwaka yaleta leta kama vifuvu vintiwa dhahabu na fedha, vintengezwa lakti za vipuli na mikufu. Vifuvu hivi nyinyi mwachomea moto, mwawashia moto. Sasa ndio nikakwambia kwamba mali yaliyoko kwenye wakfu yakitanganywa na taasisi mpya ikiundwa ya zaka kando, kukawa kuna vijana ambao ni entrepreneurship kubwa kwenye vichwa vyao imo, wakaleta mipango na mikakati ya namna gani tutainuana. Haya mambo yote unayoona pwani yatapotea, na hakuna wakati golden opportunity like now, hiyo blue economy. Blue economy, boti watoto 20 20, nice boat, ondoa Wachina na Wakorea wote from our seas. Cruise ship, pesa za poti mzitezea wao Likoni, sijui cruise ship nini ziwapi? Nunua sasa. Watoto wale wamefanya kazi beach line, wako ma windsurfing, wako watoto ambao wajua malugha na hakusoma mahali, watie ndani ya meli.
Izunguke tu hapa hapa mpaka Madagascar, Zanzibar, ikirudi Seychelles. Blue economy, bahari. Bahari sio maji na samaki tu, bahari ina mafuta, ina gesi. Mnakaa mnatulemaza tu kwa kutupumbaza kwa muziki. We're talking about billions of dollars na trillions of shillings ambazo zaweza maisha ya kila mtu with 4 to 10 billion, tena value ambao ni duni. Lao yapimwa sasa hivi value ya nyumba za wakfu na maeneo yaliyoko, me I'm sure it's more than 10 billion. Sasa je, yakiweza kuendelezwa mali kama sasa hivi ndugu zetu bora karibu na msikiti Nuru wanateremsha dude la flat hivi Burhani sijui nini complex ile, wakfu mali nyingi kuliko ile. Sasa kila siku mimi nauliza Mwanzia, na leo nauliza tena, kubuni mi naelewa we fikra hizi huwezi kubuni, sawa.
Hakuna.
Sasa kuigiza pia huwezi. Sasa nini cha tuzuia sisi kuwauliza bora nyi wa mwafanyaje hivi? Nini cha tuzuia sisi hapa Jeffrey karibu na uwanja wa Sarani, huoni complex ile ya Ithna Ashari?
Ya Iranians wale.
Hata si Irani antwale Makoja Mohamed Jafar Green Bulk
Okay.
na Ushad Merali juzi ankufa, hao ndio grupu yake, ndio wenye kujenga madude yale. Kumuuliza, jamani, hebu tuoneshe na sisi tufanyeje, tuna hizi 10 billion tutafanyaje? Atakuonesha hii, njoo twende hii benki, ah bwana, hebu wasaidia Waislamu wenzetu, tupeni basi na watu wenu kidogo waliofanya haya yenu, tufanyeni na sisi hapa hapa Ganjoni ziko ardhi zetu pale, ziko Mwembe Kuku ziko, ah, basi hapa tutajenga ghorofa hivi hizi flat za kukaa, hapa tutaweka business complex, hapa tutaweka. Ndio nakwambia sasa, wengine huku Makadara, haya lete ghorofa 10. Jamani, serikali tutawasaidia kwa vile hakuna mahali pa kupaki, waambie na waje wapaki hapa shilingi 50 gari au 100 kwa siku.
Ilipokuwa KBS kitambo, nani amejenga pale?
Si ni Naivas ndio iko nayo KBS, na zamani kabla ya KBS ilikuwa ndio markiti pale, ilikuwa soko ya wazi Mwembe Tayari.
Okay.
Wewe nimekwambia kaa na wazee wa Kikamba waulize hapa Digo Road, hapa Regal Cinema, hapa kuna hii Budget Supermarket. Katikati ile pavement ya katikati ilikuwa ni wood carving za Wakamba mpaka Castle Hotel kule mpaka mapembeni. Katikati yote ni yao wauza. Tena jioni wafunga na zao home. Na hakuna mtu atagusa, kesho hajafungua endelea na biashara zao wauzia wazungu.
Mimi nikiinukia nikiwa na fahamu zangu niliwapata akiwa mapembeni pale.
Mimi nina picha za hapa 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 Budget House, hapa Budget karibu na Bima Tower hapo. Saa hizi jioni huwa wazee wa Kihindi wankaa wacheza karata. Sasa mnkuja mko mwenda vyoo kwenye mapavement haya, mara mtu anasimama kojoa. Vyoo vinakuliwa vyote na hakuna semaye.
Ajabu, hivi ukipatwa na haja ukiwa katikati ya mji huu utakwenda wapi?
Sisikii kuna watu wakwamba sasa hata kwenda chooni pia walipa. Itakuwaje sasa? Na bure tena choo waweza sikia kulala ndani.
Kitambo ilikuwa bure
Marikiti pale ukipita kwa nuka apple nje, ukipita kwa nje kwa nuka ma apple. Peni mbili na ndururu kwa oshwa marikiti waweza taka lala ndani.
wakati wa municipality.
Lakini si municipality hizi za kina Moi, wakati wa municipality kuna municipality makansela wa kujitolea walipwi mshahara. Dokta huyu lawyer, lakini ni counselor, hakuna mshahara. Immediately after uhuru ilikuwa hakuna mshahara. Mara hiyo blind Africanization ikaja tena, kwambia akiwa anasinga na mwekundu si Mwafrika wala hana haki tena hapa. Kumbe historically huyu ankuja wewe hata hujaja wewe ukuja miaka 300 au 500, wewe jeuri kweli. Sio kuja Mombasa, kuja Kenya, ulikuwa wewe huko Kenya. Wewe kwanza ni Mganda tu, Kuangalia mepu ziko, tuweza kujua lini uligeuka kuwa Mkenya.
Taib, naona ni saa 12:30. Nafikiri kwamba muda wetu wa kwenda kuhitimisha kipindi unazidi kuyoyoma.
Mimi nataka Kennedy
Namuona mwelekezi wamfurahisha sana mwelekezi wetu Kennedy Baraka baki akiteka tu kule.
atupe. Kennedy, wajua yeye ajui kama Kennedy. Ngoja nikueleze bwana Kennedy, mimi bwana, katika watu wajinga bwana, hakuna mjinga kama mimi bwana.
Basi
Wewe huwezi pata mjinga kama mimi. Mimi yoyote ambaye atakuwa anasema ati ni mjinga, yeye anajitolea ni photocopy. Mimi ndio original mjinga best, ndio mimi. Huwezi pata mtu amenizidi mimi. Naona?
No.
Yeah.
Omar Muhammad asema salamu alaikum, tupo pamoja na masikitisho mengi tu, asema wahenga wamesema kwenye miti hakuna wajenzi.
Wa alaikum salam. Na kwenye wajenzi huwa hakuna miti ya Omar Muhammad. Mara huwa wajenzi hawa miti haipatikani. Nipe bill Kennedy, nataka malizana na huyu jamaa kuhusu bill. Ingawa watazamaji wetu waone tu iko kweli, tutaizungumza hiyo. Kenya Gazette Supplement, National Assembly Bills 2019, Nairobi, 18th October 2019. Bill of Introduction to the National Assembly, the Waqf Bill 2019. Yeah. Alafu kwa vile muda ni mfupi, hatutaiingia ndani leo na kuonesha tu wewe mtazamaji ujue iko kweli. Sasa tuombeane Mungu hapa mpaka Jumatatu, na nakwambia kama wajua Kiswahili, Waswahili tunamsema wasema ndio mwanzo mkoko walikamua. Kwa hivyo ujue tuenda wapi. Nafikiri waiona Republic of Kenya, Kenya Gazette Supplement, National Assembly Bills 2019, Nairobi, 18th October 2019, kisha content, Bill for Introduction into the National Assembly, halafu ndio the Waqf Bill 2019 hapo chini. Sawa eh? Sasa hapo wewe ukishamaliza hiyo ndio tutakuja sasa uone mambo yenyewe ya hiyo bill yasema nini. Establishment of the Waqf Commission part 2 hiyo. Part 1 ni zile short title, interpretation, application, validity of a waqf na kadhalika. Kisha katika hii bill nafikiri kwenye ukurasa wa 4, yani nyaraka ya 4, si ukurasa wa 4, nyaraka ya 4. Ehe, Waqf Bill 2019. Sasa hapo unaona a bill for an act of parliament to provide for the establishment of the Waqf Commission, to provide for the administration of Waqf property and for connected purposes.
Purposes. No.
Enacted by the Parliament of Kenya as follows. Part 1, preliminary. This act may be cited as the Waqf Act 2019. In this act, except where the context otherwise requires, Alim means a Muslim scholar. Commission means the Waqf Commission established under Section 5. Director General means the Director General appointed under Section 11, subsection 1. General Administration Account means an account whose funds are used for the general administration and management of the Commission. Maintenance and Reserve Account means an account whose funds are used for preservation and maintenance of Waqf property. Muslim means, no, surplus account means the account established under Section 24. Kwa hivyo pako uione Section 20.
Section 24 ambapo hiyo ni gani? Ama Tutakuja kuiangalia baadaye.
Iko chini.
All right.
Muslim means a person who professes the Islamic faith. Sasa katika kuandika tuzuie hapa hapa kwanza, ndugu Kennedy, hata usiende chini, hapa hapa. Katika kuandika sehemu hii unaona hii looks simple. Muslim,
A person who professes the Islamic faith.
Very good. Sasa mimi nasema kijingajinga tu, kama si wa dhehebu lenu anawezekana huo. Naona kwenda spidi huo iko vipi?
Okay.
Ndio nikakwambia mali walioweka wengi Shafi au Maliki Akishika ibadhi wataridhika? Sasa kama hujui yaliyomo baina ya hayo madhehebu, waweza kunijibu mbio mbio.
Sasa star iweje sasa kwenda mbele ikiwa madhhab ni mengi na walioweka wakfu ni kutoka madhhab mbalimbali, na kuna namna ambavyo wao wataka labda ile mali walioiweka wakfu itumike kwa namna wanavyotaka wao. Sasa itakuwaje katika yule mtu ambaye atawekwa kusimamia, awe vipi sasa?
Huku juu unaiona alim means a Muslim,
Scholar
kiwango gani?
ni msomi
Wa kiwango gani?
cha juu bila shaka.
Sasa kipi cha juu kingi? Ajua dhaibu lake tu, mengine hayajui huyu. Pia ni alim. Ni hayo hayo bwana, mtu akifika miaka 18 aruhusiwa kupiga kama wazimu.
Kura atapiga kura hivyo hivyo.
Ndio sasa tuelezana mwanzia, alim ni Muslim scholar wa kiwango gani? Akiwa na bachelor degree hukusema, ni masters hukusema, ni PhD hukusema. Being a scholar si wako sasa hivi watu warushana mawe watoa mpaka fatwa. Si ni scholars pia wao wakaa kwenye mimbari, na wengine wanunuliana magari, kuna waliowahi skuta, walipiwao nyumba, si scholars hao? Sasa haya ndio mambo ambayo yatakazungumzwa. Muslim means a person who professes the Islamic faith. Professing. Sasa twende deep, kamua maneno, kuprofessing vipi? Muslim faith ndio. Sasa kama pengine ni Shia, you are profess Muslim faith, aweza kusimamia haya mali? Ndio nikakwambia msipeleke mbio mbio, tujadilini kwanza. Jamani, mkiambiwa hivi huwa haimaanishi kuwa mtu ambaye hadhi hamuna elimu, munayo, lakini hakiwezi kuwatawa. Wengine munkuja kwa sababu mtakaridhisha serikali, haya mambo hayendi hivi, chani Mungu.
Tayib, nafikiri kwa leo star imetosha. Tafadhali tumalizie kwa hapo, tuhifadhi yao mengine kwa siku ya Jumatatu inshallah.
Namaliza kwa hiyo wakfu mushtarak means a wakf which is made in part for the benefit of an individual or a family and in part for a public purpose that is recognized by Islamic law.
Naam.
Lakini usifanye pupa mtizamaji, mwenye pupa hadiriki kula tamu. Leo mimi naona tusimamie hapa. Kama kawaida, huwa nakwambia kwamba sisi si mitume, sisi si malaika. Kwa hivyo yaweza kuwa kuna mahali mtu ateleza kwa sababu hatukukamilika, alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo kama kuna mahali kidogo waona huafikiani napo, ahlan wa sahlan, yaeleweka, lakini ni kiwango kile Mwenyezi Mungu amenijalia kujua, na haimaanishi hakuna ajuae kama mimi. La ziada hakuna. Tuombeane Mungu atujalie uhai, afya na fursa. Tukutane tena Jumatatu saa kama hizi za kawaida, kipindi Peupe Talk Show, na mada itaendelea. Tutaiangalia hii bill, huu mswada, tutakwenda ndani kidogo. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, kwa niaba ya watu walioko nyuma mitambo huwaoni, kuna ndugu Kennedy kule, kuna Javanolo kule, kuna Bragen Maina, Tido Spencer na mwenzangu hapa Jonathan Mwanzia. Shukrani za dhati kwenu nyinyi kwa kuketi mkatusikiza, na matumaini yetu siku zote kuwa mumenufaika kwa namna moja au nyingine. Na tunafanya hivi bila kujali mtu dini yake, rangi, kabila wala eneo unalotoka. Hatuelezi mambo haya yoyote isipokuwa kwa sababu ya kutaka kuwaelimisha, kuwajuza, kuwatanabaisha kwamba kuna mambo yatokea na pengine huyasikii popote. Na maneno kama haya na hakika utakubaliana na mimi, huwezi kuyapata mahali popote ila kwenye Peupe Talk Show hapa Al Shifaa Online TV. Kwa sababu gani? Mbiu ya Al Shifaa Online TV inasema inakuwezesha kupata taarifa, kuelimika, Kuwa na mtongo wa busara yako na kuweza kuona lile ambalo limejificha kwa muda mrefu. Sina la ziada mimi. Jioni njema ndio ninayokutakia na usiku mtulivu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star, kama kawaida kufanikisha kipindi vizuri. Salim Masud, asante sana kwa kujumuika nasi. Kinangolo Kante, Jagwa Junior, asante sana. Fadhe Ade, nafikiri sijui swala la Fadhe Ade ameliuliza mwisho mwisho hapa, nafikiri kwamba tulihifadhi kwa siku ya Jumatatu. Asema Bro Star, hivi viwanja vya mpira zamani kama vile Kitete, Mwenge, Polisi, Sunrise na ni vya watu binafsi au ndio hivyo vya katafunua? Najua ukilianza hivi sasa utalimaliza hili.
Vingi vilikuwa ni vya nyakfu, lakini wenyewe kuna watu walikuwa maliwali wakakatafunua, kuna watu walikuwa mamudiri pia wakafanya hivyo, lakini tutayazungumza fadhe ade.
Inshallah. Asante, shukran. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia kwa niaba ya wote waliofanikisha, bila shaka kama alivyotaja Star, ndugu yangu bila shaka Jagwa Junior maarufu kama Javan Olo, Bwana Kennedy Baraka, asante sana kwa kufanikisha kipindi. Bragen Maina, kina Tido Spencer, wote hawa ni kati ya wale ambao bila shaka wapo nyuma ya mitambo. Unapoona mambo yanavyokwenda namna yanavyokwenda vizuri, basi hawa mabwana ndio wako nyuma mitambo kuweza kufanya kazi yao vizuri. Na kwa niaba ya mkurugenzi mkubwa na mwalimu Mwaguzo, mimi naitwa Jonathan Mwanzia, hadi siku ya Jumatatu inshallah. Asante sana Star kama kawaida kujumuika nami katika juma hili kufanikisha kipindi bila kukosa, na nashukuru sana.
Wajibu.
Asante. Shukran, maa salam.